Katika madhambi pia kuna madhambi makubwa na nini na madogo. Madhambi madogo yanaondoshwa na nini? Yanaondoshwa na matendo kama vile udhu, sala, saum, Ijumaa mpaka Ijumaa. Umeelewa? Saghairu dhunub. Madhambi makubwa hayaondoki ama hayafutwi isipokuwa kwa tauba, na ikiwa madhambi hayo makubwa, madhambi hilo kubwa litakuwa sio shirki, pia linaweza kufutwa kwa msamaha wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mmenielewa vizuri? Siku ya Kiyama, na Allah haulizwi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akafananiza madhambi madogo ni kama taka ndogo kwenye nini? Kwenye mwili. Anayekoga mara 5 kwa siku, na sisi tunaamini kuswali ama sala 5 ni katika vifuta madhambi, ni katika vifuta madhambi. Kwa hiyo swala hizi 5 zikafananizwa na mto, na taka za mwili, sawa, taka za mwili zikafananizwa na nini? Na madhambi madogo. Si mmenielewa? Kwa hiyo mtu akisali zile yale madhambi madogo yanafutika, yanaondoka. Kama vile mtu akikoga zile taka ndogo zinafanya nini? Zinaondoka.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.